Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa Mbunge, Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Mhandisi Hamad Masauni, Mkuu wa Mkoa wetu wa Tanga Mheshimiwa Waziri Kindamba, Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Mkoa wa Tanga, na Mheshimiwa Mbunge mwenyeji, Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii Ndugu Dastan Kitandula. Naomba pia niwatambue viongozi wote tuliokuja hapa, tulio katika ngazi kuu, na heshimu kutambuliwa kwenu na nawatambua wote mliofika hapa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, pili, namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kufikisha siku yetu ya leo hii, lakini naomba pia nitumie fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayoifanya kuliongoza taifa letu katika kufikia malengo tuliyojiwekea na hivyo kufanya nchi yetu kwa ujumla iendelee katika nyanja zote. Vile vile nampongeza kwa kutoa kibali kwa ajira na mafunzo kwa vijana wetu askari ambao leo hii wanahitimu tayari kwenda kulitumikia taifa. Pia kamati tunamshukuru sana Mheshimiwa Mhandisi Hamad Masauni mbunge kwa kazi nzuri anayoifanya yeye pamoja na wasaidizi wake wote, naibu waziri, katibu mkuu na watumishi wa wizara, kwa ushirikiano unaoipa kamati ya Bunge ya Ulinzi na Usalama, na uchapakazi wao unaonekana kutokana na matokeo mazuri ya kazi zao wanazozifanya katika kulitumikia taifa hili. Nawapongeza sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Lakini natoa pongezi kwa Kamishna Jenerali wa Uhamiaji Dr. Anna Peter Makakala kwa utendaji mzuri wa kazi na kuliongoza vizuri jeshi letu la uhamiaji. Asante sana Kamishna Jenerali Anna Makakala. Mheshimiwa, nichukue fursa hii kipekee kwa dakika chache, dakika moja, kuwapongeza maaskari wetu wapya wanaohitimu leo mafunzo ya awali ya askari wa uhamiaji kozi namba 1 2023. Nyinyi ni miongoni mwa vijana wachache wa Kitanzania mliobahatika kupata fursa hii ya kulitumikia taifa letu kupitia jeshi letu la uhamiaji. Kati ya maelfu ya vijana wengi, taifa lina imani na nyie, na pia imani yangu mtafanya kazi kwa uzalendo wa hali ya juu, weledi na uadilifu uliotukuka katika kulitumikia taifa letu kulingana na mafunzo mliyopata. Hivyo ni matumaini yangu na matumaini ya kamati yetu ya Bunge ya Mambo ya Nje, Ulinzi na Usalama kwamba mtafanya kazi kwa kuzingatia sheria, taratibu za nchi, na pia kama mlivyoapa leo katika kiapo chenu kuwa mtailinda na kutetea katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pia naishukuru serikali kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani na Jeshi la Uhamiaji kwa kuendelea kufanyia kazi ushauri wa kamati ya masuala mtambuka, ambayo kamati inashauri ikiwemo kuendeleza ajira maaskari wapya ili kuongeza ufanisi na tija katika utendaji kazi wa majeshi yetu. Hivyo kamati tuna imani wizara na jeshi letu la uhamiaji mtatumia vizuri vipaji vya vijana hawa wapya vizuri na kuweza kuwaendeleza kupata weledi zaidi katika maeneo mbalimbali yanayohusiana na kazi za uhamiaji. Mwisho, napenda kuahidi Mheshimiwa Waziri Mkuu mbele yako hapa kwamba kamati yetu ya mambo ya nje, ulinzi na usalama itaendelea kutoa ushirikiano kwa serikali, wizara na vyombo vyetu vyote vya ulinzi na usalama kwa ujumla kama ilivyo desturi yetu. Mheshimiwa Waziri Mkuu na waheshimiwa wananchi wote na viongozi wote, asanteni sana kwa.